Madebe Lidai aliyekuwa mume wako, mmeshaachana, amekupa talaka.
Aliyekuwa. Yes. Ya, talaka alinipa japo ana migomo mingi kwamba kwa sababu alikuwa ananitumia sana kwenye simu.
Mm. Mm.
Alikuwa haniandikii kama wanavyofanya watu kwenye peni, sijui na daftari, sijui.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ananitumia kwenye simu sana, alafu simu ambayo alikuwa anatumia ikapotea.
Mm.
Kwa hiyo anadai bado ni mke wake, lakini siku naye siishi naye toka kipindi kile cha zile mabishano mabishano.
Kwa hiyo miezi 3 imepita, sheria ya dini nasikia 5.
Sio miezi mitatu mitano. Yeah.
Maana nasikia sheria ya dini ya Kiislamu mnapoana miezi 3 kama mtu akuhudumii na mkutani kimwili, hakuna ndoa hapo.
Yes, kweli.
Na taratibu ya hapo baada kama hakuna ndoa ni nini? Kuna.
Hanihudumii, hanifanyii chochote. Kwa hiyo sio mume wangu. Yaani hata kama anasema sio hajatoa talaka kama anavyodai, lakini sio mume wangu tena.
Mm. Mm. Hajafuata zile taratibu za kidini.
Hajafuata.
Mm. Ndoa shida.
Sana.
Pole.
Nimeshapoa.
Lakini sasa hivi baada ya kutoka kwenye ndoa unajisikiaje wewe kama mwanamke?
Najisikia amani sana.
Amani.
Yes, kwa sababu niko na furaha, naishi maisha yangu.
Mm. Raha kweli yani. Kuna kupangiwa vitu, hamna mtu wa kukustressisha, yani you just living your life.
Yaani kuna mambo ambayo yanazidi, kwa hiyo nikiwa mwenyewe hivi napata muda wa kukaa mwenyewe na watoto wangu kufurahia, simwazi mtu mwingine.
Mm. Ngoja kidogo. Onesmo, funga mlango, mnapiga kelele na mnajua tuko studio, mbona hamna adabu nyinyi jamani? Funga mlango. Alright, sasa tunaanza interview yetu. Kwa Mtanzania ambaye anakufuatilia kwenye mtandao wa kijamii, ambaye amekusikia, Chanuo Nchakali ni nani?
Chanuo Nchakali ni mama wa familia, na watoto watatu sasa hivi.
Mm. Okay.
Naendesha maisha yangu nikiwa mwenyewe.
Mm.
Nafanya kazi zangu mwenyewe, niko na watoto wangu naishi nao mimi mwenyewe.
Mm.
Ndio hivyo.
Kwa ulianza kujulikana kupitia sanaa.
Yeah.
Okay. Unakumbuka kitu cha kwanza kuigiza mpaka watu wakakujua sana kilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni movie ambayo inaitwa Chanuo, ambayo humo ndani nilitumia jina la Chanuo hivyo hivyo.
Chanuo. Ah, ndio maana ukawa maarufu kwa jina hilo hilo. Okay. Na hiyo movie nani alikuwa anahusika? Madebe.
Yes, ilikuwa ni movie ya Madebe.
Ah, kwa hiyo na Madebe mlianzia wapi mahusiano yenu mpaka mkaingia kwenye ndoa?
Tulianza 2009, nilikuwa mdogo.
Mm.
Ndio tulianza mahusiano, japo ilikuwa yako rasmi kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo, yani na mambo mengi mengi.
2009. Zamani. Sasa mimi nimeanza kutangaza 2008 na nilikuwa mwanafunzi. 2009 hiyo miaka 15 imepita sasa. Okay.
Ndio nilianza kujuana naye, kwa hiyo nikawa nafanya kwenye vikundi vikundi ambavyo anavisimamia yeye.
Mm.
Mpaka tukaingia kwenye mahusiano nikaanza kufanya naye kazi.
Mm.
Ndio hivyo mpaka ikaenda kwenye mke.
Mm. Na alikuwa ukiwa na umri gani?
Anaongea na miaka 24 nafikiri.
24. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia naye kwenye ndoa? Mlianza mahusiano kwa muda gani mpaka mkaamua kuoana?
Mahusiano tulianza 2009, lakini nikaja nikapata mimba 2018 nafikiri. Kwa nikaja kujifungua 2019.
Okay.
2019 hiyo hiyo akanioa.
Kwa hiyo ulikaa muda mrefu kwenye ndoa bila mtoto?
Hapana. Yaani mimi nimeingia kwenye ndoa nikiwa na mtoto mchanga.
Ah, ambaye ni wa kwake.
Wa kwanza wa kwake.
Okay. Alright, sawa. Na baada ya ndoa yenu sasa, mara ya kwanza mnaoana, mlikuwa na matatizo ambayo yalijitokeza mpaka ukaamua kuondoka kwenye ndoa?
Yaani tulivyoona kulikuwa hamna matatizo yoyote. Tulikuwa na amani tu, maana mimi nilimkutana na mke wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo tulikaa kwa amani tu.
Na ulimkubali yule mke wa kwanza?
Nilimkubali, sema alikuwa gani? Hajakubali sana. Unajua kuolewa mke wa pili ni ngumu kuikubali haraka, lakini ilibidi iwe hivyo.
Mm.
Sema dakika za mwisho yule akaamua kuondoka.
Ah, okay.
Akadai talaka.
Kwa nini aliondoka labda?
Sijui, labda hasira, kila mtu ana moyo wake. Kwa alikuwa na hasira, na mimi nilikuwa sijabeba maumivu yake kwamba inakuwaje. Umeelewa?
Mm.
Lakini nilipokuja kuibeba ile nikaona kumbe inauma, hata kama ingekuwa mimi nisingewahi kuvumilia. Japo mimi nilivumilia alivyooa.
Akuona wewe ulibeba maumivu yeye kuongeza tena mke mwingine.
Inauma hiyo, haielezeki.
Alikwambia?
Hakuniambia. Alikuwa anafanya siri, mimi niliambiwa na ndugu zake.
Okay. Na ulivyogundua sasa alikuwa anafanya siri ukafanyaje?
Nilipogundua niliumia sana. Yaani sijawahi kuumia kama hivyo nilivyoumia nilivyosikia mtu anaolewa. Yaani kutoka nimezaliwa sijawahi kupitia maumivu kama hayo. Hata ile kuzaa tu sio maumivu. Kwa hiyo
Maumivu ya kuzaa ni madogo kuliko ya kuongezewa mke.
kuliko ya kuongezewa mke. Yaani anauma sana, kuna jinsi moyo unafanya, unauma hujui unaumaje, wala hujui utibuje. Wewe wazo ukiwa unaambiwa mwanaume wako wa ndoa na mwanamke mwingine inavyokuuma, afu ndo unasikia huyo mwanamke anaolewa. Inauma sana kuliko chochote mimi nahisi. Yaani sijui kuna watu ambao hawajapitia wanaweza wakaiona tofauti, lakini inauma sana mimi ninavyoiona mimi.
Na baada ya hapo alirudi nyumbani au ilikuwaje?
Alikuwa ni mshari sana kwanza alivyokuwa anataka kuoa na alivyojua kama ndugu washaniambia, na baada ya kuniambia aliniambia nende nikakae kwenye nyumba kule, nyumba mpya ambayo nilijenga naye, alitaka kupeleka mwanamke. Kwa hiyo nilipofika kule alikuwa ni mtata sana. Alikuwa anafanya sana ugomvi yani, ili mimi nisiishi pale, aishi na huyo mwanamke. Kwa mwisho wa siku ndugu zake wakanisimamia, nikawa naishi mule, yeye akaenda kumpangia huyo mwanamke. Kwa hatukuwa na amani mpaka babangu anafariki, hatukuwa na amani. Baba alipofariki ndo akajirudi, yani ile kunipa pole kwanza. Tukaenda kwenye mazishi, lakini tulivyorudi aliendelea vile vile. Nani?
Alikuwa na fake love. Alikuwa na fake hapo kwenye msiba.
Yani majungu sana, unapigwa madongo. Ukifungua status yake unaweza ukafa yani.
Alikuwa anaandika vitu kama vipi labda?
Alikuwa anaandika nimeingia maisha mapya, nimepata mwanamke bora. Yani hivyo wakati hujamkosea chochote, na kwa misingi ya dini haisemi hivyo. Ile alikuwa ananiwekea mpaka watu wake wale wa karibu, yani marafiki zake ambao walikuwa naye walikuwa pia wanaandika hivyo kwamba naye wampata shemeji mpya. Yani ni vitu ambavyo nilikuwa na maumivu, alafu nilikuwa naingia maumivu tena mara mbili ya hivyo vitu.
Pole.
Nishapoa.
Na baada ya yeye kufanya vituko vingi, kwa hiyo ulifanyaje kwenye ile nyumba mpya mliojenga wote? Uliondoka au uliendelea kukaa?
Sikuwahi kuondoka, nilikaa tu nikiwa navumilia, nilijua labda Mungu kuna kitu kafanya. Unajua hii ni dunia. Kwa hiyo unaweza ukasema labda kuna kitu atakuja kubadilika. Mwisho wa siku hajawahi kubadilika, ndio akawa akiondoka, aondoka labda wiki mbili, mwezi, anakuambia anashuti arudi. Ukikaa unaambia mwanaume wako tumemwona leo Chanika. Yaani wale marafiki zangu ambao mimi nawasimulia, labda mume wangu kasafiri. Wananiambia sisi hatutaki tu kukwambia ila tumemwona Madebe anakula pweza Chanika mwisho. Kwa hiyo ukimpigia simu wangu usisikize maneno ya watu watakuvunjia ndoa. Ila ni kweli yupo. Kwa kuna baadhi ya marafiki zake wao hawajui kama kaongopa ukasafiri, kwa hiyo anakuambia mbona nilikuwa naye mkuu jioni. Kwa hiyo jibu nikalipata kwamba yuko kwa mwanamke wake, kwa sababu tunakaa wote Chanika hiyo hiyo. Yeye kapangiwa, mimi nipo kwenye nyumba yangu.
Okay. Pole maskini. Na by that time alikuwa anafanya hivyo vitu vyote, alikuwa anahudumia watoto au
Hapana. Sio mtu wa hivyo yani. Yaani wala huwezi kusema kama kalogwa, kwa sababu kama ni uchawi dawa kuna muda zinaisha kama upo basi.
hahudumii watoto?
Ila hakuwahi kurogwa, ni tabia yake. Yani mimi nasema ni tabia yake, hajarogwa. Kwa sababu ingekuwa mimi ndio mwanamke wa kwanza afu akafanya hivyo ningesema kweli. Lakini mimi ni mwanamke wa sita kunioa, wote ameondoka.
Ameoa wanawake 6.
Na maana ni tabia yake.
Na wewe uliondoka lini?
Nimeondoka mwaka jana, mwaka huu mwezi wa kwanza.
Mwaka huu mwezi wa kwanza.
Ndio niondoka.
Na mmekaa kwenye ndoa kwa miaka 4.
Miaka 4.
Okay. Na the moment sasa unaona siwezi tena kuvumilia mambo ya ukewenza, mimi siyataki, ngoja niondoke. Ilikuwaje?
Hapana, mimi kuvumilia ukiweza na uweza sana.
Kweli?
Mno.
Kwa hiyo uliondoka kwa sababu gani?
Yaani tena hivyo alivyonipitisha, mimi niliondoka kwa sababu ya huduma tu nilikuwa sipati, afu sio sheria inavyosema. Kwa sababu hata mamangu mimi aliolewa na babangu mke wa 4. Kwa hiyo yani ilikuwa kitu kigumu sana kwangu. Iliniuma, lakini nilijua hata nikimzuia atacheat. Kwa hiyo yani kwa nini nimzuie? Ila tu ni mtu ambaye alikuwa hajui kucheza na bi mkubwa na bi mdogo. Kwa sababu mwanamke wa kwanza mimi kuingia kwenye ndoa kuwa mke wa pili ni mimi hapa. Yeye alikuwa akioa anaacha, anaoa mwingine. Lakini mimi niliingia kuwa mke wa pili. Na tukakaa kwa akahisi mimi nina mudu, akaniolea mke mwingine. Kwa hiyo ile kucheza na mke huyu na mke huyu ilimshinda, yani kuhudumia huku na huku. Kwa akawa anapeleka sana mapenzi kwa bi mdogo na huduma pia kwa bi mdogo. Kwa hiyo mimi nikawa niko peke yangu, afu nilikuwa na watoto wadogo. Kwa hiyo nikashindwa ile hali kuivumilia.
Pole.
Asante sana.
Ndoa zina drama sana.
Sana mno.
Na waliokuwepo kwenye ndoa, mi siko kwenye ndoa, siko.
Wanaficha madhaifu. Haupo.
No, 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 sitaki kabisa mambo ya ndoa kiukweli.
Ni ngumu sana.
Na Kwa watu ambao wana busara, kuna vitu vingi vya kufanya ambavyo vinaweza vikafanya maisha yakaendelea. Mtu anapodai talaka yake mpatie.
Kabisa.
Mpaka mtu anasema nataka talaka yangu, ina maana ameshindwa kuendelea kuishi. Lakini pia hiyo system ya watu kuoa siri siri alafu anakanusha pia. Alafu hiyo ya mashemeji, mawifi, yani hivyo vitu vyote mimi navielewa. Mi personally sitaki kabisa maisha hivyo ya ndoa. Lakini wewe unasema kilichokuondoa zaidi ni ile huduma ambazo alikuwa akupatie. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unajihudumia mwenyewe kila kitu.
Yaani nilikuwa napambana. Nilikuwa ni mdada ambaye nipo kwenye ndoa lakini kama mwizi. Nilikuwa nina watu wangu mpaka wakawa wanajua kama simu ya Chanuo ikiingia kwenye simu anataka kitu fulani. Kwa nikawa hadi kuna muda naona aibu. Ila nitafanyaje, nataka niwanusuru watoto wangu. Na nikagundua kwamba watoto ndio muhimu kuliko chochote. Unajua nilikuwa namkia sana mume wangu mpaka nilikuwa najua amefanya hivyo kwa sababu anajua siwezi kumwacha. Yaani alikuwa anaamini kabisa Chanuo hawezi kuondoka kwa jinsi nilivyokuwa namfanyia.
Ilikuwaje mpaka ukaondoka?
Ndivyo huduma tu, harudi nyumbani kwanza. Hiyo kurudi nyumbani sio shida sana kwangu kwa sababu mimi najua nakaa location. Ila atume huduma, ukimpigia simu anaweza kukwambia niko na shoot. Usinipigie, nitakupigia baadaye. Alafu nikiingia Instagram namkuta yuko live, alafu mwanamke ndo kashika simu. Anasema tu ndo mtu alikuwa hajui, kwa hiyo huwezi kujua kama kuna kitu gani kinaendelea. Ila unamkuta yuko live alafu mwanamke ndo kashika simu. Basi nilikuwa natuma message ni wapi DM. Unakumbuka mwanamke simu. Yaani unapenda kufuatilia vitu, yani wewe ni polisi kabisa, si kwani hujasomea polisi.
Anakwambia hivyo.
Unamuomba, maana hadi mamake alikuwa amemblock. Kwa hiyo anambia basi mtoe hata mama, kwa sababu mama si yupo kwangu mamake. Kwa hiyo akiwa kwangu anapompigia, si naona inatumika, anambia haja bwana kakublock huyo. Yaani huyo hawezi kuhudumia. Yaani ni baba ambaye tumwache, tayari ishakuwa baba msu wangu, baba watoto wangu. Kwa hiyo nikimwambia
Uliwahi labda kumpeleka kwenye sehemu husika labda kwa ajili ya yeye kutoa child support kila muda unapotakiwa kutoa?
nilienda kwao kwanza mara ya kwanza, vikao vikawa vingi. Yaani unajua mtu ashamzoea kwamba huyu anaoa anaacha, anaoa anaacha. Kwa hiyo vikao vilikuwaga ni vingi. Kwa hiyo mtu hawezi kuzoea kwamba tuvumilie, Madebe ndivyo alivyo. Yaani tushapokea malalamiko kwa wake wengi wameondoka. Kwa wazazi washafanya nini? Washachoka.
Umezoea, amechoka.
Nikaenda serikali za mtaa mara ya kwanza wakaturudisha. Wakaniambia nenda ukakae vizuri, wewe ndio unaonekana mkorofi. Nikarudi naye mara
Si kwa sababu ule maarufu, kwa hiyo wanaamini mtu maarufu.
akosei. Kwanza wanaweza ukamaliza nao kikao, akamaliza akamwambia naomba tupige picha. Kwa hiyo unaonekana tumbwa.
Unprofessional.
Basi mara ya pili nikaenda tena kushtaki. Ndio fika pale pia wakaturudisha tena. Nikamwambia basi sawa. Ndio nikaamua sasa nifanye ambalo litanipa furaha sasa, nikaondoka nyumbani kwanza. Nilipoondoka nyumbani nimekaa kama wiki mbili kwa dadangu, hajapiga simu, hajafanya chochote, hajatuma huduma chochote. Yaani kama nilivyokuwa nakaa kwangu. Alafu nikapigiwa simu na majirani kwamba kwako kuna wanawake wanashuti, tumejua umerudi. Yaani nimefika kwangu, nikakuta wanawake wako hadi chumbani kwangu wanapiga picha. Yaani walivyoniona sio aliwaambia kama sipo. Yaani niliingia kama saa 11 jioni kwa sababu walikuwa hawajui kama niko Dar nahisi. Kwa hiyo nikafika mwenyewe ili nifanye fujo tu, yani nisikie moyo wangu na amani. Kwa hiyo kumbe mimi kuondoka kwangu kwake ni furaha. Nikazuia kamera, nikazuia vitu vyote vya kushutia, nikamwambia ondokeni kwangu.